Oh yes, glory to God, glory to Jesus. Leo nitafundisha somo lenye utata zaidi na somo linalowasumbua watu wengi. Jinsi laana inavyoweza kumfanya mtu awe maskini maisha yake yote. Najua umesha kusikia mtu amelaanika. Najua umewahi kusikia sehemu imelaanika, ama umewahi kusikia ardhi imelaanika, ama jamii ya watu fulani wamelaanika, na ukajiuliza laana ni kitu gani? Laana ni maneno au vitendo vyenye lengo la kusababisha madhara kwa mtu, jamii, sehemu ama eneo fulani. Vitendo hivyo vikifanyika au maneno hayo yakitamkwa, kuna nguvu kubwa inatokea kwenye ulimwengu wa roho inayosababisha madhara kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana kuna watu wamelaanika ni maskini, kuna watu wamelaanika wanaumwa ugonjwa wa kichaa, kuna watu wamelaanika ni wagonjwa, na matatizo mengi zaidi ambayo yanawezekana yakawa yanasababishwa na laana. Kuna laana nyingi sana, na leo nitafundisha aina 7 za laana. Wa kwanza kutoa laana alikuwa ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo katika sura ya 3 mstari wa 17, Mungu ndo alianza kutoa laana kwa mwanadamu, akaja akampa laana Eva, akaja akampa laana nyoka. Lakini kitabu hicho hicho cha Mwanzo tena, Mungu alimpa laana Kaini na akailaani ardhi ambayo alikuwa analima Kaini. Hata Yesu aliwahi kulaani mti ambao mti huo ulikuwa una majani mengi mazuri, lakini ulikuwa hauna matunda. Yesu akaweza kulaani. Kumbe laana inaweza ikatoka kwenye upande wa kiungu na ikampata mtu, na inaweza kutoka upande wa adui shetani na ikampata mtu, na inaweza ikasababisha madhara ya papo kwa hapo ama madhara ya muda mrefu zaidi. Usichokijua kuhusu laana, hata ukiombewa laana inaweza ikaondoka, lakini madhara ya laana huwa hayaondoki. Ndio maana hadi leo, licha ya Yesu kusulubishwa msalabani na kuzibeba dhambi na makosa yetu yote na kuzifuta laana zetu zote, lakini mpaka leo bado wanawake wanazaa kwa uchungu na wanaume bado wanatafuta kwa jasho. Hayo ni madhara yaliyosababishwa na laana. Madhara yenyewe yanakuwa kama makovu, huwa hayafutiki kamwe na milele. Na usichokijua kwenye ulimwengu wa roho, laana inaapia kama vazi. Mtu akiwa na laana ya umaskini, kuna vazi anakuwa amelivaa kwenye ulimwengu wa roho linalopresent umaskini. Na hilo vazi akishindwa kulivua kwa muda mrefu linaingia hadi kwenye DNA yake. Utakuta mtu wanasema huu umaskini ulianzia kwa babu yake, kwa baba yake, hadi leo upo kwa wajukuu. Unakuta mtu umaskini ulianza kwa babu, baba hadi wajukuu ni maskini totally. Laana ya ukoo. Sasa leo nitakufundisha aina 7 za laana ambazo zinawafanya watu wengi wanakuwa maskini, aidha kwa kujua ama pasipo kujua. Na nini wafanye ili waweze kujikwamua kutoka kwenye kisingiti kikubwa cha laana. Kwenye Biblia Takatifu laana imeandikwa mara 200, from the Genesis up to Revelation, kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Aina ya kwanza ya laana ni laana ya Mungu. Mungu anaweza akalaani jamii fulani. Mungu anaweza akawahukumu watu fulani. Mungu anaweza akafanya kitendo kinachosababisha madhara, au anaweza akaongea maneno yanayosababisha madhara. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu ndo alimhukumu Adam, na Mungu akamhukumu Eva, na Mungu akamhukumu nyoka, na Mungu akamhukumu Kaini, na Mungu akaihukumu ardhi iliyokuwa inalimwa na Kaini. Laana ya pili ni laana inayosababishwa na wanadamu, hasa wazazi. Ndio maana Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Utakuta mtu amefanya makosa, mama yake anaweza akafanya kitendo ama akatoa maneno yenye lengo la kuleta madhara kwa huyo mtoto ambayo yataambatana na nguvu maalumu ya kiroho, endapo kutakuwa kuna sababu ya msingi ya mtu huyo kuweza kusomewa laana ama kuweza kufanya vitendo vya laana. Mfano, mtu akivuliwa nguo na mama yake mzazi, automatic huyo mtu lazima aishi kwenye kivuli cha laana. Aidha anaweza akawa chizi ama maisha yake yakavurugika. Aina ya tatu ya laana ni laana ya kizazi. Biblia inasema, na wabatiliza wana uovu wa baba zao, kutoka kizazi cha tatu hadi kizazi cha nne. Kumbe mtu anaweza akabatilizwa uovu kizazi cha tatu, cha kwanza, cha pili hadi cha nne. Kuna generation inaishi chini ya laana. Kuna watu ambao waliweza kuweka mikataba na shetani kwa lengo la kupata utajiri. Unakuta mtu anauza mpaka kizazi chake cha tano, kizazi cha sita na kizazi cha saba. Ndugu yangu, somo hili usipuuze. Wengi waliolifuatilia somo hili waliweza kuokolewa vizuri. Aina ya tatu ya laana inaweza ikawa ni laana ya umaskini, inaweza ikawa ni laana ya ugonjwa, inaweza ikawa ni laana ya talaka. Kwenye laana za vizazi ama generation, unaweza kukuta familia fulani tu wakiolewa huwa wanaachika automatic tu, ndoa ilikuwa na taradadi, unashangaa tu wanaachika. Dada mkubwa aliachika, dada mdogo aliachika, mdogo mtu wa mwisho naye ameachika, kwa sababu wanaishi chini ya kivuli cha laana. Lakini laana ya nne hii ni laana ya ardhi ama laana ya eneo. Utakuta kuna eneo fulani watu wote ni maskini totally, yaani aliyetoboa zaidi labda alifikaga tu sekondari, yaani bodaboda ndo mtu ambaye yaani pale kijiweni ndo ana afadhali. Na mara nyingi hizi laana za maeneo zinakuwa kuzishinda ni mpaka mara nyingi uhame hilo eneo. Ndio maana walimwengu wakaweza kusema nabii akubariki kwao. Ni kuzungumza juu ya laana za ardhi. Mara nyingi maeneo uliozaliwa huwa yanakuwa sio rafiki sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini sio lazima yawe hivyo. Kuna watu wamefanikiwa kwenye ardhi walizozaliwa. Laana za vifungo zinategemeana na eneo alilotokea mtu. Mara nyingi ardhi inaweza ikamhukumu mtu na ardhi inaweza ikambariki mtu. Lakini laana ya tano ni laana ya kujilaani wewe mwenyewe. Kuna watu wanajitamkiaga maneno mabaya, mimi siwezi, ameshindwa. Kadri unavyojitamkia maneno mabaya, unajitia laana, unajivika vazi la laana, na usipoangalia inaweza ikakuletea madhara makubwa zaidi maishani. Laana ya sita ni laana ambayo mtu anaweza akapewa na wachawi ama ulimwengu wa nguvu za giza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu 22:24, sura ya 22 mstari wa 24, Baraki akamwajiri Balaamu ili aweze kuwalaani wana wa Israeli. Lakini Zaburi hiyo hiyo 23 inasema hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Kumbe wachawi wana uwezo wa kuwalaani watu. Hata Goliati alimlaani Daudi kwa miungu yao. Aina ya mwisho ya laana ni laana ya sheria, na hii ilikuwa ni laana ya Torati. Kwa waliokuwa wanazivunja amri 10 za Mungu walikuwa wanaishi chini ya kivuli cha laana, na wengi wao waliweza kupata adhabu kali. Katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, kuna mtu alikuwa anaitwa kama Kora. Alikuwa ni mmoja kati ya watu waasi sana. Ardhi iliweza kufungua kinywa chake na ikammeza Kora pamoja na kundi lake. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Kama umepitia vifungu vyote hivi nilivyoweza kuvizungumza na unahisi kuna hata kifungu kimoja kinachoweza kukusumbua, sema maneno haya: E Bwana Yesu, e ufutaye aibu na kupandikiza heshima kwa watu wako, ninakusihi na kukuomba uniondolee mbele yangu kikombe cha laana, na uweze kuniondolea vazi la laana, na uweze kunipatia kikombe cha uzima, Na kikombe cha ushindi, na uweze kunivika vazi la baraka. Laana zinafutwa kwa ajili ya neema yako, na wewe Mungu umejaa mema, neema na baraka. E Mwenyezi Mungu, usinipite. Unapodhuru wengine, nami naomba unisikie. Utaongea maneno hayo kila siku mara tatu ndani ya siku 7, huku ukilitukuza na kuliabudu jina la Mungu. Automatiki vifungo na laana vitaanza kukuachia rasmi. Naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu na mkufunzi wa elimu za kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.